Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa ni katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo uliomalizika hapa ni kati ya Biashara United dhidi ya Tanzania Prison, na matokeo Biashara United yameendelea kutamba katika uwanja huu kwa kupata ushindi wa goli 2-1. Tunakwenda kuzungumza na makocha pamoja na wachezaji namna mchezo wa siku ya leo ulivyoenda na nini matarajio yao kuelekea mchezo inayofuata. Mimi ni Modeliki Ayoma TV reporter kanda ya Ziwa. Hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, nini maoni yao na nini matarajio yao kuelekea michezo inayofuata ya NBC Premier League? Ya bwana, habari za sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hatujambo kabisa. Tumemaliza mchezo kwa kupoteza 2-1. Tutajipanga michezo inayokuja. Naamini kabisa tumepoteza, lakini makosa madogo yametugharimu na tumepoteza mchezo kwa 2-1. Lakini kifupi tunaendelea kucheza ligi, bado michezo 12, tutaenda kupambana katika uwanja wetu wa Sokoine, mechi tatu mfululizo: Polisi, Dodoma Jiji na Coast. Zinafuatana zote mechi tu. Baada ya hapo tutatoka nani na Namungo na nani na Yanga. Kwa hiyo kifupi mechi zote kwetu ni ngumu, lakini tutapambana kadri ya uwezo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Ukipata pointi 6 tayari unaweza kutoka kule chini.
Na unawaambia nini mashabiki labda wa Tanzania Prison kuelekea kuisupport timu yenu msimu huu, kwa sababu imeonekana kama haipo vizuri sana?
Wasikate tamaa, ndio mpira, mpira ndio ulivyo, mpira ndio ulivyo. Wasikate tamaa, wapambanie timu kwa sababu na sisi tunapambana huko. Sisi tunapambana kuhakikisha kwamba timu itabaki.
Okay, poa, shukrani sana.
Kila la heri.